Kwa hivyo hapa hata hapa tulipo hivi sasa tuko senta ya Wasini, ambao msikiti hivi sasa nafikiri uko kama miaka 300 na kitu hivi.
Ndio nikaleta mepu hii ili kila mtu na wale wanaopiga picha wajue kwamba ilikuwa ni ardhi yetu ni communal reserve, kitu cha kama sijui ni kampuni au mvipi, lakini cha watu wote, si mtu fulani kwa kuwa ni chake. Hapana, ni hii ardhi yetu ni communal reserve.
Mimi jina langu naitwa Muyamani Akida Kwale, kiwa chifu wa sehemu hii kutoka mwaka 66. Hapo baada ya uhuru ilisemekana ardhi iliyoko yote huku ataka kupimwa. Sasa kila mtu ambaye nadai ana claim yake ende akakata mipaka, alafu land adjudication itakuja ipime.
Ikabidi watu wa Mkwiro wagawanye ardhi, kila mmoja apate ardhi yake. Watu wa Wasini wakati huo wako na imani kubwa na wako kitu kimoja, wote familia moja, walikubali kumkabidhi Saggaf ili kuweza kusimamia hizo ardhi kama trustee.
Sagafu, wapi laini yako? Ambia kata. Kwa nini? Basi itakaa hivyo. Sasa hii ardhi mimi nitakuwa dhamana, nitakuwa nayo wakati wa kuja kupimwa, kila mmoja atakatia.
Na ikawa hivyo, mmoja wapo akiwa ni mzee wangu. Mimi sikukata, sikurudi huku, sikuja kukata, lakini huyu mzee wangu alipokuwa ameshakata alikuja kwangu akaniambia, nataka kwenda Kwale kwenda kuchukua title deed, sasa ikiwezekana unisaidie namna yoyote ya kwenda kule. Kwa hakika mimi nikaweza kumsaidia yule mzee kwenda Kwale kwenda kuchukua hii title deed, na fedha hiyo title deed naweza kuonesha. Title deed satisfied that Hamisi Akida.
Kwa hivi baada ya wakati mwingi sana tukawa kuna mtu ambaye ni ndugu yetu, ni jamaa yetu, ni mtu wetu wa ndani ya mji, na aliambiwa wakati wa kupima alikataa, hakutaka, lakini sasa ametushitaki, asema ardhi hii yote ni yake, maana ya kutwapima ni ardhi yake. Wakati wa lini? Walandi.
Fahamu zangu ni kwamba kila mtu alikuja hapa, watu wa land wakataka kupima mashamba, wakaletwa na serikali, Ministry ya Land kaleta hawa watu. Ilipowaleta watu, watu walikaa karibu mwezi mmoja bila kuwa wana. Historia tunasikia tu kwamba alisema hii yote ni mali yake. Amesha kwenda kwa land, anasema kwamba yote ni mali yake. Lakini serikali ilitambua kwamba hii ni ya watu wote.
Aliipata kivipi akisema ni mali yake?
Sasa hapo sasa hatujui alipata kivipi.
Hapo huwezi fahamu.
Hapo hatujui alipata kivipi.
Kwa hivyo kukawa kuna utata. Kulipokuwa kuna matatizo, ikabidi kufanywe kesi. Kawaida kukiwa na matatizo sio kufanywa kesi ili kupatikane nini? Suluhisho. Wao walipokwenda kule kwa recorders of title judgment ile, yani kwenda kusikiza wale watu Mkwiro walipopeleka malalamiko, hawa watu Wasini nao pia waliondoka group likiongozwa na mzee wangu. Waliondoka wakenda mpaka Kidimu, ushanifahamu, wao ni mashahidi Wa kusema kwamba hii land ya ardhi ya Puma ni ya famili ya Mzee Saggaf.
Lakini makubaliano haya yalikuwa ni baina ya wazee na Saggaf na Mwenyezi Mungu tu ndio shahidi. Haya ndio maneno ambayo yalizungumzwa. Na katika jumla ambao watu ambao Saggaf adai kwamba yeye walimwandikia, alikwenda toa ushahidi Kidimu mwaka 69 kumthibitishia kwamba ardhi hiyo ni yake, ni mmoja, ni Bwana Muhammad Masud.
Naam mzee, habari yako?
Nzuri baba.
Labda ungenieleza majina kamili.
Mi naitwa Muhammad Masudi Mwiongo, mzaliwa Wasini,
Mzaliwa wa Wasini. Je, una miaka mingapi?
na miaka karibu 100.
Ndio.
Siku ile kwenye tukio la kumpa Saggaf kukabidhiwa ardhi Wasini, unalijua vipi wewe katika ile tukio zima, jinsi mwalimu anavyosema kuhusu ardhi?
Hakuna alempa, mimi nasema hakuna alempa, maana tulikwenda kesini, mimi naye hapa hapa nikamshinda.
Wao Saggaf wala Maula kana ardhi hu mji huu, na maana kama vuna ardhi wangekuja hapana wakajenga wakakaa wakashamiri, lakini nkuwa walioishilia huko pande za Mombasa sasa labda washaona kwa kuwa wabora piga bautani warege huku ndo waja na fitina zao, kwa kuwa wana ardhi wavoe ardhi hii.
Watu ambao aliwashtaki Saggaf ni watu 16, ploti 16, mmoja ikiwa ni mimi, na kama samasi nilivyoionyesha ikawa mimi nimeshtakiwa. Lakini katika hao wote hakuna hata mmoja alomshinda, wote walimshinda yeye. Kitu alichokifanya huyu bwana, alishtaki watu wawili tu. Sasa baada hapo, baada ya kutolewa judgment hii na High Court tarehe 21 Julai 1995, judgment ikatolewa kwamba ardhi imerudi kwa Saggaf.
Matatizo si ownership. Ownership iko yajulikana. Matatizo ni watu wameingia kwa nguvu pale. Je, tutawasort namna gani? Tutawasort namna gani? Tutumie nguvu italeta manufaa? Because mimi ninayo barua hapa kupewa polisi 200. Nenda kule nikaipima ardhi na mtu akifanya mchezo atagongwa.
Kwa sababu mimi pia kuna sehemu ambayo naishi tulishtakiwa eti tume trespass katika ardhi ya huyo bwana. Huyu bwana huyu ametushtaki, ako na title deed, amekuletea title deed ya hiyo ardhi anasema ni yake, polisi akasema hana title deed.
Mara tunaleta mabarua ya mawakili, eh? Sisi hatuna jambo baya tulilofanya hata moja, lakini tunaona ajabu tutasumbuliwa.
Sasa hii ndio kama hayo majenzi ambayo yamefanywa baada ya kustopishwa na watu, vitu vimeanguka, hasara kama hizi tunazoziona, vitu vyote vimeanguka anguka. Na hii sio sehemu ya kwanza, kuna nyingine na nyingine, kila mahali wanaongea wanasema hivi na
Ile ndio umuhimu wetu wa kwanza, muhimu wa kimsingi. Tupime ardhi yetu, kama tutarithi turithi, alafu sasa tuangalie mambo ya squatter waliko ndani. Kama family tunavyosema tuna uhusiano nao au wengine, tutaamua what next.
Pele bwana, sababu Maula ana pesa, basi asumbua wanyonge tu, au sio bwana? Maana yeye ana pesa, maana yeye ana pesa, sio lakini basi kila sisi hatuna pesa. Lazima tusumbuliwe, maana mnyonge kupata haki ni mwenye nguvu kupenda.
Sisi tuko na shida ya ardhi kwa miaka mingi sana, na mtu ambaye ni mmoja na tofauti na familia karibuni 2003. Kwa hivyo tumepigana na vita hivi kwa muda mrefu sana na hatujapata usaidizi wowote. Kila saa tunapata unyanyasaji. Kwa hivyo tunaomba serikali ya kaunti iingilie, na pia Walikuja watu wa Nairobi ambao wao ni watu wa land na walisema watakuja on the ground na mpaka sasa hawajafika.